Naam, Oktoba 18, 2019. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini siku 7 zimepita tangu Baraza la Mitihani la Taifa Tanzania litangaze matokeo ya darasa la saba, na moja ya shule ambazo pia zimefanya vizuri katika matokeo haya ni Lukman English Medium, na mbele ambayo unamuona hapa ni mwalimu mkuu na tuko naye kwenye exclusive interview, hata tuambia yeye kwa ujumla anazungumziaje pia hiki ambacho kimeweza pia kutokea kwenye shule yake.
Kwa majina anaitwa Madam Sharifa Msangi, ni mwalimu mkuu wa shule ya Lukman Islamic English Medium Pre-Primary School. Kutokana na matokeo haya yaliyotoka ambayo yametangazwa si muda mrefu, ni kwamba katika shule yetu ya Lukman Islamic English Medium Primary School imefanya vizuri kwa asilimia kubwa, kwa maana ya kwamba tumepata wastani wa A, B pamoja na C. Kwa maana hiyo ni kwamba juhudi hizi za kupata matokeo haya ni kutokana na timu ya walimu ambayo tuko nayo. Ni timu nzuri sana ikishirikiana nasi pamoja katika kufanya kazi, na wanafanya kazi kwa weledi na kwa wito na kwa uangalizi mdogo, kwa kujisupervise au kwa kujisimamia wenyewe. Pamoja na hayo tunashukuru pia kwa baadhi ya masomo kutoa A nyingi ni pamoja na somo la Kiingereza. Hivyo basi pongezi moja kwa moja zimeenda kwa mwalimu na walimu wengine pia. Ni masomo mengine ambayo yamepata A, Kiswahili, hesabu, ni masomo yote ambayo yamepata A, si kwa jitihada zetu, ni kwa jitihada za walimu kwa kushirikiana kwa pamoja. Vile vile bila kusahau usikivu mzuri ambao tuliupata na ushirikiano mzuri ambao tumeupata kutoka kwa wanafunzi wetu pale tulipokuwa tunawafikishia kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao, na ndio wao pia wameshiriki moja kwa moja katika kutuletea matokeo mazuri. Na ni matokeo yao tunasema mazuri kwa sababu katika moko mkoa hatukuwa na matokeo mazuri sana, lakini tunashukuru kwa jitihada ambazo zimefanyika za timu yangu na walimu kwa matokeo haya taifa. Tunasema tumepata wastani mzuri kwa sababu tuna wastani wa B kutoka kwenye wastani wa C. Hivyo tunashukuru sana timu nzima, uongozi mzima wa Lukman, tunashukuru sana walimu wote pamoja na wanafunzi. Asanteni sana.
Shule ya 24 kati ya shule 80 katika wilaya ya Ubungo mmeweza pia kufanikiwa hivyo. Nini siri ya hii hasa kikubwa, kama ulivyozungumza kwamba katika mtihani wa moko hamkuweza kufanya vizuri, lakini mtihani wa taifa mmeweza kufanikiwa kufanya vizuri. Nini siri ya hii?
Siri ya hii ni teamwork. Of course, badala ya kuona kwamba performance imekuwa mbaya kwenye mkoa, tukaunda teamwork imara ambayo ile teamwork ndio imefanya kazi hiyo ambayo kupata matokeo mazuri. Baada ya kugundua kwamba kuna sehemu tulilegea, basi zile sehemu tulizolegea tukafanya mkazo, tukawekea msisitizo pamoja na kutumia muda mwingi wa ziada katika kuwafundisha wanafunzi.
Ni shule chache sana za Kiislamu ambazo huwa wanafanya vizuri, especially hii ambayo sasa hivi tumeiona pia imefanya vizuri. Unahisi ni wapi ambao huwa mnakwama zaidi?
Tunapokwama naweza kusema kitu kimoja ni kwamba kikubwa ni teamwork. Of course shule zingine zinaweza zikawa hazina teamwork nzuri, migogoro ya hapa na pale, lakini katika mafanikio haya ni moja kwa moja yanaundwa na uongozi pamoja na teamwork ya walimu. Popote pale penye uongozi mzuri ambao unasikiliza haja na mahitaji ya walimu, basi lazima mafanikio yawepo, kwa sababu yataleta teamwork kwa walimu na watasikilizwa kile wanachohitaji kwa ajili ya kuleta performance nzuri kwa wanafunzi.
Okay, kwa mtu ambaye haifahamu Lukman unamwambiaje sasa hivi?
Kwa mtu ambaye fahamu Lukman, jamani wapendwa, nawakaribisha sana Lukman, tunaomba mtuletee watoto. Tunaamini kwamba kwa mwakani Mungu akitujalia inshallah tutafanya vizuri zaidi ya hivi, kwa sababu tumejipanga zaidi na zaidi, kwa maana tunaamini haya si matokeo yetu, tuna imani tutafanya zaidi ya haya, na ndipo hapo tutaona uhalisia wa matokeo yetu. Kikubwa tunaomba mtuletee watoto kwa mwaka 2019 kwa sababu nafasi zipo kwa wale wanaohamia kuanzia darasa la pili mpaka darasa la saba. Vile vile nafasi zipo kwa darasa la kwanza, tunaomba mtuletee darasa la kwanza wengi. Tuna uongozi mzuri na tuna teamwork nzuri sana, ndio ambayo imeleta matokeo haya, na tunaamini italeta matokeo mazuri zaidi 2020 inshallah.
Okay, na wanawapataje sasa?
Wanaweza kutupata kuja hapa Palestina Karibu na hospitali ya Palestina. Shule yetu inapatikana hapa Sinza, Palestina, karibu na hospitali ya Palestina kuna msikiti wa Masjidi Nuru. Tunawakaribisha, ukifika tu hapo ukiulizia nini, I mean Lukman Islamic English Media Nursery School, unaipata, unakaribishwa sana sana.
Moja ya masomo ambayo wanafunzi wameweza pia kufanya vizuri katika shule hii ya Lukman English Medium ni somo la English, na performance yake wanafunzi wameweza kupata A na ni wanafunzi 46. Na huyu mtu ambaye tulikuwa naye mbele yetu sasa hivi hapa ndiye mwalimu mwenyewe ambaye anafundisha somo hili la English. Atatuambia yeye siri ya kubwa ambayo imewasababisha wanafunzi hawa kuweza kufanya vizuri katika somo hili ni ipi zaidi?
Kwa kweli siri kubwa ya kufanya vizuri ni kwanza kumaliza topic mapema. Tulimaliza topic zetu mapema sana, tukajitahidi kufanya mitihani mingi sana. Mitihani mingi ikifanyika, tunafanya masahihisho kwa wakati na tunaangalia changamoto ndogo ndogo. Wale wanafunzi ambao mwanafunzi amefanya mtihani wa kwanza, pengine kuna topic moja ambayo hakufanya vizuri, na kusanya maswali yale maswali na yakusanya ya topic ile, tunayafanya kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kila tukifanya mtihani tunaangalia topic ambayo wanafunzi hawakufanya vizuri, tunakwenda through that topic, tunakusanya maswali, tunayafanya maswali mengi zaidi. Kwa hiyo kwa mfumo huu tumeweza kufanya topiki zote, kuangalia changamoto zote ziko kwenye topiki zipi na kuzifanyia kazi taratibu taratibu, kuanzia mwezi wa pili, wa tatu mpaka mwezi wa tisa. Kwa kweli tulikuwa tumechakaza.
Okay. Somo la English asilimia kubwa wanafunzi wengi huwa wanalionaga ni gumu mno, especially English yenyewe kama somo, lakini kama lugha pia. Kwako imekuwaje, imekuwa wepesi zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kikubwa hapo ni kuwapa moyo wanafunzi na kuwaambia kwamba wanaweza, kwa sababu mtu yoyote akiambiwa anaweza, hata kama ikiwa ni kupanda juu ya mnazi, hana vifaa vya kupandia juu ya mnazi, anaweza kuanza kufikiria kuwa anaweza kwa kuteleza. Kwa hiyo naamini kwamba walimu tukijikita kwenye kuwapa moyo wanafunzi na kuwajengea ari ya kuwa wanaweza, wanaweza.
A15 kwenye somo lako la mathematics, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na matokeo haya?
Kiukweli A15 ambazo zimepatikana katika somo la hesabu, kikubwa zaidi ni kutumia njia shirikishi katika ufundishaji wa somo la hesabu. Kama tunavyofahamu, somo la hesabu huwa linachukuliwa kwamba ni somo gumu, lakini somo la hesabu kama utafata misingi ya ufundishaji kwa kufuata zile taratibu za ufundishaji, kwa kutumia njia shirikishi bila kutumia nguvu, kiuhakika watoto huwa wanakuwa wanalikamata vizuri sana somo la hisabati.
Okay. Imekuwaje kwako imekuwa rahisi hivi? Kwa sababu wengi wanajua kwamba somo la mathematics ni gumu mno.
Ya, ni kweli kwa watu wengine wanafikiria kwamba somo la hesabu ni gumu, lakini somo la hesabu namba zake ni 10 tu, ambazo ni 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Namba ni hizo tu. Kwa hiyo namna utakavyozunguka uzunguke, bado namba hizo zitakuwa zinacheza ni hizo hizo kwa matendo ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya.
Okay. Una kipi cha kuambia watazamaji, lakini watu wenye watoto wao ambao wako mitaani na hawajajua labda wanawapeleka wapi watoto wao?
Kwa kweli tunaomba wazazi, walezi na jamii kwa ujumla ambaye inahofia kwamba masomo kwamba hayo ni masomo magumu, bado masomo hayo sio magumu kama watapatikana mwalimu mahiri. Kwa mfano mimi katika somo la hisabati na uhakika ni somo ambalo ni jepesi. Hebu naombeni leteni watoto alafu muone miujiza katika somo.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho.
Kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find your
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.